Kuelekea katika msimu wa kilimo 2024/25, Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Onesmo Buswelu amemtaka Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Tanganyika pamoja na timu yake kutokaa ofisini na badala yake kuwafuata wakulima ili kutoa elimu ya kilimo bora cha kisasa kitakachowasaidia kupata tija wakati wa mavuno. Buswelu ametoa wito huo katika kikao cha kamati ya ushauri wilaya ya Tanganyika kilichofanyika katika ukumbi wa mkurugenzi, huku akisisitiza viongozi kutofanya kazi kwa karatasi na badala yake kuwafuata wananchi na kuelekeza kwa vitendo.
Na tunapoelekea kwenye msimu wa kilimo kushika kasi, endelee kuwaomba mkurugenzi na timu yake wataalamu wa kilimo wasijifungie ofisini, watoke kwenda mashambani, watoke kwenda kwa wafugaji, wakatoe elimu ya kilimo bora cha kisasa, wakatazame wapi mbolea ruzuku haijafika, ili waweze kuweka mchango wao kuwafikisha huduma ya wakulima. Maafisa ugani wetu, muda huu ni muda wa kutawanyika kwenye maeneo mbalimbali. Watu wengi wako mashambani, tuwafikie mashambani. Muda huu sio muda wa kucheza na karatasi kufanya theory work. Ni muda wa kushuka mashambani, kushuka maeneo, kufanya kazi ambazo ni more practical, kwa vitendo. Afisa elimu msingi, sio muda wa kukaa ofisini na kutafuta na kupiga takwimu ofisini. Ni muda wa kwenda huko ambako takwimu zinapatikana. Sio muda, sio wakati wa kukaa huna takwimu za kwenye eneo lako unalofanyia kazi. Uko jengo la makao makuu, sifa mojawapo ya kuwepo makao makuu ni kwamba unafanya vizuri, lakini unapokuwa tunafika kwenye siku tunahitaji takwimu unakuwa hauna, maana yake unaanza kupoteza mwenyewe sifa ya kukaa makao makuu, unakuwa na sifa ya kurudi kule chini.
Kwa upande wake, Kaimu Mkurugenzi mtendaji Halmashauri hiyo Dkt.Alex Mrema amesema amepokea maelekezo hayo na kuahidi kuyafanyia kazi, huku akiwataka watumishi wa halmashauri hiyo kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma ikiwemo kutunza siri za ndani za vikao.
Usiri wa vikao hili ni swala la kwetu sote na ni swala la kimaadili, na hasa ukizingatia wengi wetu tulioko viongozi tumefanyiwa mpaka na vetting. Kwa hiyo swala la confidentiality swala la muhimu sana kwenye kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi kuna vitu ambavyo tunavijadili vinabaki kama siri. Napataga masikitiko sana mtu anaposhindwa kutunza siri. Niendelee kuwaasa kwamba tuendelee kutunza siri na sisi tuendelee kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hasa taarifa zinazotolewa kwenye taasisi basi zinabaki kwa ajili ya taasisi. Tukikutana kwenye vigenge kule tuendelee na taarifa zingine.
Aidha, katika hatua nyingine, ofisi ya TANESCO wilaya ya Tanganyika imesema sababu zinazopelekea kukatika umeme mara kwa mara katika baadhi ya maeneo wilayani humo ni kutokana na uzalishaji mdogo wa umeme kuliko matumizi, hali inayopelekea kupunguza matumizi ya umeme.
Jambo la kwanza lilozungumzwa na mtendaji kwamba umeme unakatika mara kwa mara. Ni kweli umeme huwa unakatika. Kinachofanyika, uzalishaji katika kituo chetu cha Mpanda pale ni kuna mashine sita pale ambazo zilikuwa nne zinatoa megawati 1.25, zikaja zikaongezwa mbili zinatoa zenye uwezo huo. Kwa hiyo ukizidisha ile sita mara 1.25 utapata jumla ya megawati 7.5. Sasa kituo chetu kimezidiwa, yaani uzalishaji ni mdogo kuliko matumizi. Kwa hiyo ukienda katika kipindi cha jioni, mara nyingi especially cha jioni, utakuta matumizi ya umeme yanakuwa makubwa. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kupunguza, yaani kushare kile kidogo kinachopatikana. Kwa hiyo sehemu nyingine tunafungua, mara nyingi tunafungua hapa halmashauri pale mbele kuna fuse, tunafungua usiende huko Mishamu, kwa kupunguza ili tuweze tuendelee kupata umeme. Na vile vile wakati mwingine tunapunguza pale Kalirankulu pale kuna switch pale huwa tunafungua. Kwa hiyo kutokana na kuzidiwa na uzalishaji ndio maana huwa tunapunguza. Ukiondoa mbali, wakati mwingine kutakuwa na matatizo yanatokea kwenye umeme, yani kwa maana ya fault, labda mtu kigusa ndege katua au ikatokea dhoruba yoyote, umeme huwa unakatika. Ila huwa tunatoa maelezo katika magrupu, kuna magrupu mbalimbali kwenye WhatsApp huwa tunatoa taarifa na taasisi zingine.
Kwa hiyo solution sasa, baada ya kuwa na mashine nne ziliongezwa hizo mbili, lakini bado tunaendelea kuzidiwa. Kwa hiyo kwa muda mfupi, kwa maelekezo ya makamu wa rais Isidori Mpango, kwa hiyo hizo mashine zilikuja mbili kutoka Monduli na nyingine ilikuwa imetoka Songea. Vile vile mpango wa muda mrefu, kuna line inajengwa yenye msongo wa 132, yani 132 kilovolt kutoka Tabora kuja Katavi. Nafikiri hiyo swala itakuwa imeisha, matatizo ya umeme yatakuwa yameisha.
Mimi ni Swau Mkatambo.